Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitafundisha swala ambayo unatakiwa uswali usiku wa mwezi tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Inshallah khairi, nisikilize kwa makini, ni swala ipi ambayo unatakiwa uswali usiku wa mwezi tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Al-lailatul khamisa, usiku wa tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yusalli thamani rakaatin, utaswali rakaa nane. Rakaa nane hizi kama kawaida utaziswali rakaa mbili mbili, utatoa salamu mpaka zitimie rakaa nane kama salatu tarawih. Yaqra'u fi kulli rak'ati bi ummi alqur'ani, anasema katika kila rakaa moja utasoma alhamdulillahi, yani mara moja, wa alam nashrah laka sadraka mara moja, wa qul huwallahu ahad mara tatu. Narudia, usiku wa mwezi tano katika mwezi wa Ramadhani utaswali rakaa nane. Rakaa hizi utaswali rakaa mbili mbili, utatoa salamu. Kila baada ya rakaa mbili utanuia nawaitu usalli rakaataini salatun lailatul khamisa min shahri Ramadhan lillahi taala. Unafunga swala yako. Ukimaliza kuswali, ukimaliza kutiania rakaa, kwa kila rakaa moja utasoma alhamdu mara moja, alam nashrah mara moja, qul huwallahu ahadi mara moja. Rakaa zote nane utasoma sura hizo. Kwa utakuwa unaswali rakaa mbili mbili, kisha unatoa salamu, rakaa mbili, kisha unatoa salamu mpaka zitimie rakaa zote nane pamoja. Kwa utasoma alhamdu mara moja, alam nashrah mara moja, qul huwallahu ahad mara tatu. Narudia, alhamdu mara moja, alam nashrah mara moja, qul huwallahu ahad mara tatu katika kila rakaa mpaka rakaa zote nane zimalize. Wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam, ukimaliza kutoa salamu utasoma dua hii: Allahumma ij'alni fihi min almustaghfirin waj'alni fihi min ibadika as-salihin waj'alni fihi min awliyaika almuttaqin birafatika ya akramal akramin. Narudia tena, Allahumma ij'alni fihi min almustaghfirin waj'alni fihi min ibadika as-salihin waj'alni fihi min awliyaika almuttaqin birafatika ya akramal akramin. Tafsiri yake nini? Allahumma, e Mola wangu, ij'alni fihi min almustaghfirin, nijalie mimi niwe miongoni mwa watu wenye kuomba msamaha. Waj'alni, na unijalie, fihi, ndani yake, min ibadika salihin, niwe katika waja wako wema. Waj'alni, na unijalie pia, min awliyaika almuttaqin, katika mawalii wako wacha Mungu. Birafatika, kupitia upole wako, ya akramal akramin, ewe mkirimu wa wenye kukirimu. Kwa dua hii utaisoma baada ya kutoa salamu mara moja, utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala haya yote ambayo yamewekwa ndani ya hii dua. Inshallah tumwombe Allah atufanyie pesi na atufikishe Ramadhani, na sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.